Israel yazuia msafara wa meli za misaada kuelekea huko katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limezuia msafara wa meli uliokuwa umebeba misaada kuelekea ukanda wa Gaza na kuwakamata wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo, akiwemo mwanaharakati wa mazingira kutoka Sweden, Greta Thunberg. Msafara huo uliojulikana kama Global Sumud Flotilla GSF ulikuwa na takribani meli 45 zilizobeba wanasiasa na wanaharakati na uliondoka Hispania mwezi uliopita kwa lengo la kuvunja mzingiro wa jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza, eneo ambalo Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba linakabiliwa na njaa kali. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imethibitisha kuwa meli kadhaa za GSF zimezuiwa na abiria wake kuhamishwa hadi bandari ya Israel. Serikali ya Tel Aviv, ambayo imelitaja jaribio la GSF la kusafirisha misaada kwenda Gaza kuwa ni uchokozi, imesema Greta Thunberg na marafiki zake wako salama na wenye afya. Wizara hiyo ya mambo ya kigeni imeongeza kuwa meli hizo ziliagizwa kubadili mwelekeo kwa kuwa zilikuwa zinakaribia eneo la mapigano. Kwa upande wake, GSF imeeleza kuwa hatua ya kuzuiwa kwao ni kinyume cha sheria za kimataifa na wala sio kitendo cha kujilinda kama ilivyodai Israel, bali ni kitendo cha kukata tamaa na dhahiri. Kupitia mitandao ya kijamii, msafara huo umeandika, hali hii inaonyesha wazi jinsi gani Israel inavyokwenda mbali kuhakikisha Gaza inaendelea kuwa na njaa na kutengwa. GSF imetaja meli kadhaa zilizokamatwa ikiwemo Alma, moja ya meli kuu, pamoja na Sirius na Adara. Kabla ya kukamatwa msafara huo, ilidai kuwa jeshi la Israel liliharibu kwa makusudi mawasiliano ya meli ili kuzuia ishara za dharura na kusitisha matangazo ya moja kwa moja ya ukamataji huo. Rima Hassan, mbunge wa bunge la Ulaya mwenye uraia wa Ufaransa na Palestina, ambaye alikuwa sehemu ya msafara huo, aliandika kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X kwamba mamia ya watu wamekamatwa kinyume cha sheria na kuzuiliwa kiholela na Israel. Kundi la Hamas, ambalo shambulio lake la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel limechochea vita vya Gaza, limelaani hatua ya kuzuiwa kwa msafara huo katika maji ya kimataifa na kuitaja hatua hiyo kama uhalifu wa uharamia na ugaidi wa majini. Uhispania na Italia, ambazo zilituma meli za kivita kama ulinzi wa raia wao, zilihimiza msafara huo kusimama kabla ya kuingia katika eneo la mzingiro na kutangaza kuwa meli zao hazitavuka kile walichokita mstari mwekundu. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amesema wanaharakati hao hawawakilishi hatari au tishio kwa Israel na kutumai kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hatawakilisha tishio kwa msafara huo pia. Hata hivyo, kumekuwa na maandamano nchini Italia kufuatia kuzuiwa kwa msafara wa meli ya misaada. Msafara wa Flotilla ambao unaelekea huko Gaza kutokana na kuzuiwa na Israel. Kumekuwa na maandamano makubwa yaliyozuka nchini Italia kutokana na kitendo kilichofanywa na Israel kuzuia msafara huo uliokuwa umebeba misaada kuelekea ukanda wa Gaza. Mjini Rome, maelfu ya waandamanaji wamekusanyika jana jioni nje ya kituo kikuu cha reli mjini humo. Mamlaka zimelazimika kufunga kwa muda mlango wa kituo hicho pamoja na kufunga kituo cha karibu na cha treni cha chini kwa chini kama tahadhari. Kwa mujibu wa gazeti la Repubblica, kundi la waandamanaji lilielekea katika ofisi ya Waziri Mkuu Giorgia Meloni na kuishutumu serikali yake ya mrengo wa kulia kwa kushindwa kuonyesha mshikamano na wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo wa meli. Shirika la habari la ANSA limeripoti kuwa katika mji wa kusini wa Napoli, waandamanaji waliziba njia ya reli katika kituo kikuu cha treni na kulazimisha huduma za usafiri wa treni kusitishwa kwa muda. Maandamano mengine pia yameripotiwa katika miji ya kaskazini ya Milan na Turin na kuonyesha kuenea kwa hasira ya umma dhidi ya Israel. Chama kikubwa zaidi cha wafanyakazi nchini Italia, CGIL, kimetangaza mgomo wa kitaifa mnamo siku ya Ijumaa kama ishara ya kuunga mkono maandamano hayo Na kulaani kile kinachoonekana kama ukosefu wa mshikamano wa wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo wa meli. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni msafara wa meli ya Wanaflotilla ambao umezuiliwa na Israel katika eneo la ukanda wa Gaza kutokana na kile ambacho Israel inadai msafara huo ulikuwa ukielekea katika eneo la mapigano, jambo ambalo wanasema si kweli. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.